Huenda Kenya ikawarudisha nyumbani wanafunzi 88 ambao wamekwama katika mji wa Wuhan nchini Uchina ambao ni kitovu cha mlipuko wa virusi vya corona. Pendekezo hili liliafikiwa na wizara kadhaa zikiwemo afya na mashauri ya kigeni na kuwasilishwa kwa kamati ya afya ya bunge. Haya yakijiri, idadi ya vifo vilivyosababishwa na virusi hivyo vimepanda na kukaribia watu 500, vifo 491 nchini Uchina na kifo kimoja nchini Ufilipino. Hata hivyo, pendekezo hili litatekelezwa pindi tu Uchina itakapoondoa vikwazo vya usafiri katika mji wa Wuhan. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, kuna maabara sita pekee barani Afrika zilizo na uwezo wa kuchunguza virusi hivyo vya corona. Kufikia sasa bara la Afrika halijathibitisha kisa chochote cha ugonjwa huo. Muungano wa wanafunzi wa Kenya walioko mjini Wuhan, KENSWA, unasisitiza kuwa serikali haina budi ila kuondoa mjini humo.